Alipo Bwana, mwambie Bwana na wale wako huko nyumbani, Bwana wa majeshi, Mungu wangu, wale wako mbali, kuna mambo ambayo yanayofuata nyuma, yanakuvuruta nyuma na ya kuachilia. Kuna mambo yanayokutangulia ambayo ni damu inayolia, sauti zinazozungumza. Wazee wetu walitenda dhambi na hawako, na unaangalia katika kizazi ambacho kimebaki ni kizazi cha watu wachache. Biblia inasema kwamba hiyo ukoo itamalizwa katika kizazi cha pili. Ukatoe hiyo beria ya kuisha katika kizazi cha pili, ukayaondoe maneno yaliyonenwa kinyume cha maisha yako, ukaondoe katika maisha yako, ukaondoe katika akili zako, ukaondoe katika roho yako, katika jina la Yesu. Baba, ninavunja kila ngome, kila madhabahu, kila maagano yaliyonenwa. Tazama Bwana, wanafunzi wako waliamka asubuhi, wakaletewa mgonjwa na akanena, wakaomba na ikashindikana. Lakini Yesu ulipokuja mchana, Baba, ukasema hii ugonjwa ilianza lini? Mwenyewe akasema ilianza kutoka utoto. Tazama madhabahu ambayo inayotutesa ilitushika tukiwa watoto. Baba, katika jina la Yesu ikavunjike madhabahu za ukoo, madhabahu za laana ya ukoo, Baba, ikavunjike katika jina la Yesu. Majina tulioitwa ni majina ya watu waliokufa, majina ya watu walioua, majina ya watu waliouliwa. Baba, katika jina la Yesu navunja kila ngome, kila maagano, kila maneno katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa sababu unaponya watu wako. Nakushukuru kwa sababu Baba unainua watu wako. Nakushukuru kwa sababu unasamehe watu wako. Nakushukuru kwa sababu ya wale watu ambao Bwana walifanya njama hata ya kuiba shamba ya yule mtu. Baba, unawatawanya, unawapatia hukumu ya Mungu katika jina la Yesu. Kila damu inayolia katika mchanga, damu ya waganga, damu ya ng'ombe za waganga, damu ya ng'ombe za waganga, damu ya ng'ombe za laana za ukoo, Baba, ikavunjike katika jina la Yesu. Kila nyungu zilizozikwa katika mchanga, Baba, majini yaliyozikwa katika mchanga, miungu inayonena katika mchanga, Baba, ikayeyuke kuanzia sasa katika jina la Yesu. Baba, ninanena uponyaji wa ile mji, nanena uponyaji wa ile nyumba, nanena uponyaji wa ile kazi, nanena uponyaji wa ile ndoa, nanena uponyaji wale watu wanaotafuta kazi katika jina la Yesu. Baba, ukawachilie kazi katika jina la Yesu. Nanena ndoto safi katika maisha ya watu wako. Watu wako wanaota ndoto za kukimbizwa, watu wako wanaota ndoto za kuruka na uteo. Baba, nawachilia nguvu ya Mungu katika nyumba zao katika jina la Yesu. Baba, ninanena uponyaji kwa ajili ya mashule yetu. Baba, kila maroho ambayo huwa inachoma mashule, nawachilia moto wa Mungu kila mahali, hofu ya Mungu ikatembee katika jina la Yesu. Baba, naombea kamati zote za shule, walimu wote, Baba, hata wale wanaotoka safari, wanaoenda mbali na karibu, Bwana ukalinde magari yetu ya watoto wetu na walimu wetu katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba, amen.